Leo tunataka tuzungumzie masuala ambayo yapo kwenye hii dunia yetu. Tumekuwa tukizungumzia masuala ya nyota na namna ambavyo maisha yanavyokwenda, lakini kwenye huu mzunguko wa maisha kuna changamoto zingine ambazo hazionekani kwa macho, lakini hizi changamoto zisizoonekana kwa macho ndizo ambazo zinawasumbua watu wengi sana. Mfano mdogo kwamba imekuwa wewe una shughuli zako za kawaida, unafanya biashara kila siku, lakini vile vile unafanya shughuli zingine tofauti na biashara. Lakini tukija kwenye upande wa biashara, unafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Cha ajabu hiyo sehemu ya biashara uko wewe mwenyewe peke yako. Cha ajabu unafika jioni unashangaa biashara uliyofanya ni kubwa, watu wengi umehudumia, umekamata hela nyingi, unakuja kufanya mahesabu tofauti na vile ambavyo ulikuwa unadhania. Nikisema na maana moja, unapofanya biashara haiwezekani kila mtu unayemhudumia unaweka hesabu yako kwamba hapa na 100,000, hapa na shilingi 10,000, hapa na shilingi 20,000, hapa na shilingi 40,000, hapa na 100,000, hapa na 500,000, hapa na 1,000,000. Haiwezekani. Unachofanya kwamba watu unapohudumia unaweka. Sasa ukija kwenye akili unaona kwamba umekusanya hela nyingi umeweka kwenye drawer. Inafika kipindi sasa unataka kufanya hiyo hesabu. Wakati unafanya hesabu tofauti na kile ambacho ulichokipokea kwa watu. Lakini sio tofauti hiyo inapatikana kwenye ulichokipokea peke yake, hapana. Tofauti unakuja kuona hata bidhaa ambayo umeitoa sehemu yako ya biashara tofauti na hela ambayo iliyoingia. Maanake umetoa vitu vingi sehemu ya frame ama sehemu ya biashara, lakini kilichoingia hakiwezi kurudisha kile ambacho umekitoa. Ndio maana yake hiyo. Kwa nini? Maana yake kwamba kumbe kuna fedha ama kuna hela inaondoka kwa macho ya kawaida haionekani. Sasa hii nataka nikueleze kitu kimoja. Kuna nafasi kubwa unaweza ukaifanya ama kuna uwezekano mkubwa unaweza ukaufanya ukajua kwamba hela yako inapotea vipi na namna gani unaweza ukaidhibiti hiyo hela. Namna ya kupotea hela, maana yake kuna nguvu ya giza isiyoonekana. Hiyo utawala wa giza upo. Yaani utawala wa giza upo kwa sababu kwenye sehemu yoyote inayoingia hela kuna vitu ambavyo visivyoonekana navyo vinakaa kwenye maeneo hayo. Nitakueleza siku nyingine vitu gani vinavyokaa ama watu gani ama viumbe gani huaga vinakaa sehemu hiyo, vinafanya kazi ya kuhesabu hela, vinafanya kazi ya kuweza kutolesha hela. Hii ina maana kwamba ndio maana kuna wabaya ama kuna watu kuna viumbe vibaya ambavyo huaga vinafanya kazi vya kuweza kuwasumbua watu wengine. Sasa nitazungumza siku inavyokuja mbele. Leo acha upate hiki kidogo. Sasa nini tunataka tukifanye? Ukiangalia kwenye maduka makubwa makubwa ya huko mjini unakoenda, wale ambao tofauti na sisi wa Afrika tunazungumzia labda kama Waishia ama wengine wenye madhehebu mengine. Ukiingia kwenye maduka yao, ukiangalia kwenye zile frame utakuta kuna vitu vinaning'inia. Aidha kama sio ndimu utakuta kuna jani linaning'inia. Lakini pia vile ukiingia kwenye hizo duka kwa ndani, ukiangalia kwenye kona kona utakuta kuna baadhi ya vitu vimewekwa tofauti na vile ambavyo wewe umefuata kwenda kununua. Hii maana yake kubwa, kumbe kudhibiti hela iliyoko kwenye hiyo biashara isiwe inachukuliwa ama isiwe inatoweka, lakini vile vile kuifanya hiyo hela iwe mzito. Na ndio maana hata siku moja huwezi kujua mwisho wa hela ama mwanzo wa hela. Ndivyo hiko hivyo, kwa sababu ukitaka kuifuatilia hela, kama unapata shilingi 100,000, 1,000,000 ama milioni 10, mwisho wa siku unahitaji milioni zaidi ya hizo 10. Kwa nini? Na ukija kuiangalia sifa kubwa ya hela ikoje, huwezi kuipata sifa kubwa. Leo hii ukiwa umepata milioni 1 ukiweka mfukoni, unahisi kila ukitembea sehemu ya watu wengi unahisi hiyo milioni 1 kuna watu wanaiona. Ndivyo sifa ya hela iko hivyo. Unaweza kuwa umepata leo milioni 10, chumba chako hicho hicho unacholala, lakini cha ajabu unahisi kwamba hiyo milioni 10 watu watakuja kuchukua. Unaweza ukashangaa una kawaida ya kuweka hela nyumbani kwako kwenye drawer. Siku hiyo ukipata milioni 10 huwezi kuweka kwenye drawer. Unahisi kila sehemu unayotaka kwenda kuweka kuna watu wanakuona. Kwa sababu gani? Hiyo ndio sifa ya hela. Maana yake kumbe kuna nguvu isiyoonekana kwa macho kwenye hiyo hela, na viumbe wa ajabu nao wanaishi maeneo hayo kwenye hiyo hela. Kwa kuna namna ya kuweza kudhibiti hiyo hela. Namna gani unaweza kudhibiti? Endelea kuangalia kipindi chetu, nitakuelezea vipi uweze kuitunza hiyo hela, lakini vile vile namna ya kuweza kuidhibiti hiyo hela isiweze kuchukuliwa. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Endelea kuangalia vipindi vyetu, utaona mambo mengi ambayo tumeweza kukuletea na hakika utaamini kile tunachokueleza. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Kama una changamoto zozote unaweza kunipigia. Namba yangu naanza na alama kujumlisha 255 745900600. Bye bye.